Women rep wa Mombasa, Mama Zamzam amepeleka miradi Likoni, ameitwa na wazee apeleke mradi, una organize goons sababu ya wivu. That is not good.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Lazima tuongelee Mombasa pia, tuongelee county politics. Nimeona Likoni ODM kwa ODM wanavurugana, haifai. Mishi Mboko ametuma wauni waende wapige women rep wa Mombasa mawe. That is not good. Mishi Mboko amekuwa women rep wa hii county. Alifanyia nini kupitia pesa ya NGAF? Women rep ako na pesa inaitwa NGAF. Amefanyia vijana wa mama wa Changamwe hapa, aliwafanyia nini? Hakuna. Alikula, aliweka mfukoni. Na Mishi Mboko ni mkabila, anapinga Wabara 24/7. That is not politics that we want. Wabara, mtu amezaliwa Mombasa, amelelewa Mombasa, unamwambia yeye ni Mbara. Ni Mbara kivipi? Na amesomea huku, amezaliwa huku, ni Mbara kivipi? Hii siasa lazima ishe. Mishi Mboko yeye mwenyewe, yeye ndo ni Mtanzania, yeye ni Mdigo wa Tanzania. Nawaambia ukweli bwana, Mishi Mboko ni Mdigo wa Tanzania. Kwa hivyo 2027 aende asimame Tanzania, atuache na amani hapa. Hakuna venye utapinga women rep wa Mombasa. Umeshindwa kupatia vijana kazi, vijana wa Likoni kazi. Una women rep wa Mombasa, Mama Zamzam amepeleka miradi Likoni, ameitwa na wazee apeleke mradi, una organize goons sababu ya wivu. That is not good. Mtu asi women rep amepigiwa kura na Mombasa mzima. Likoni ni sehemu yake, Mvita ni sehemu yake, Kisauni ni sehemu yake. Ana haki ya kupeleka mradi popote pale. Mishi Mboko hana kazi, ni kupaka mikorogo, hana maendeleo, hana maendeleo. Kabro hajengi, pesa za CDF zinaenda wapi? Can she account kwa hizo kazi, kwa hizo pesa za nini za CDF? Hakuna. Na tunaomba gavana wa Mombasa, yeye kama deputy party leader wa chama cha ODM achukue viongozi wote wa ODM aweke chini, awaunganishe, kusiwe na mvurugano ndani ya chama cha ODM, kuwe na amani. Kiongozi hafai kufukuzwa, kiongozi hafai kutukanwa, yeye ndiye analeta maendeleo. Mishi Mboko sahi, Gavana Joho alimpatia nafasi za kazi za kuajiri vijana Mombasa County, alizichukua akapeleka Tanzania, akachukua vijana wa Tanzania akawapatia ID, akawaajiri kazi. Kwani Likoni hakuna vijana ambao wanastahili kufanya kazi? Kwani hapa Changamwe wakati yeye alikuwa women rep, alikuwa hawezi kuchukua vijana hapa Changamwe awapeleke kazi? Tena anapinga maendeleo ikipelekwa Likoni. Nikimalizia, Mr. Speaker, naona umesimama sababu ya muda. Nikimalizia, ningeomba ndugu zangu, wazee wangu ambao mko hapa, msitishwe tishwe na serikali ya William Samoei Ruto. Simameni wima. Kama Moi alienda, William Samoei Ruto pia ataenda. Nani alijua Kibaki atakufa hapa? Nani alijua? Nani alijua Moi atakufa? Yeye pia atafuata mkondo.
Asante sana Bwana Spika. Kabla sijaanza, ningependa kuambia kwamba usipinge serikali kama una pesa. Manake saa hii ukishikwa pale, upelekwe pale, mimi nakwambia ukishikwa pale saa hii, kutoka pale itakuwa 100,000 na hauna. So mimi nasema hivi, tukiangalia utendakazi wa Ruto, okay, kabla hata sijaongea pale, wale ambao mnapinga serikali, pinga serikali kama usha register kwa SHA.
Manake siku moja utakuwa mgonjwa, uende pale hospitali uambiwe kama usha register kwa SHA, then useme huja register.
Order, members.
So wewe pinga serikali, but make sure you have registered with the SHA. Hiyo ni free advice for the whole citizens of this country.
Proceed, Mheshimiwa.
Now, tukiangalia utendakazi wa Ruto, wajua Ruto yeye amekuja na hii kitu mimi nimekuwa naongea hapa. Kuna marais fulani wakiwa marais katika hii nchi, hakuna kelele utasikia. Kuna marais wengine wakiwa utasikia kelele, the coup, the coup, the coup kila wakati. Sasa hii tunavyoongea, Moi alikuwa katika uongozi, watu wakataka kumuondoa kwa sababu walisema is a clout chaser, he was a weaker president. Na Moi aliongoza miaka 24. Akakuja Kibaki, wakasema hata afadhali uongozi wa Kibaki wa Moi. Kibaki akatoka, tulifikiria ataachia Kalonzo, kumbe alikuwa amemwandaa Uhuru. Manake by then Kalonzo ndiye alikuwa deputy pale, tukajua ya kwamba atamwachia, akamwekea Uhuru. Uhuru naye wakamchukua Ruto, Ruto wakamtoa kwa Raila. Manake lengo la hawa watu ni kwamba Raila asikuwe katika uongozi. Wakamtoa Raila, wakamtoa Uhuru, Ruto wakampeleka kwa Uhuru. Ruto alinunuliwa na Mama Ngina ili kuja kumsapoti Uhuru, wamtoe Raila. 2013 mnajua kilichofanyika. Saa hii hawa wakatumia Ruto 10, Uhuru 10, Ruto 10. Hao watu walipigia Ruto 10 wakijua ya kwamba Ruto is a weaker candidate, is a weaker president. Huyu tunamweka alafu tumpatie yeye hata tuweza. Lakini Ruto naye ni nani? Akawaambia bwana yeye, ni lazima mlipe ushuru. Lazima mlipe ushuru. Hata hapa Mheshimiwa Joho alipoguzwa tu kidogo kuhusu ushuru. Hawa watu mabwenyenye hawa ukiwaambia kitu chochote kuhusu ushuru, hapo ndo sasa umemguza. Umeguza mkia. Na hiyo ndio Ruto ameshika. Sasa hata unaposikia kelele ikipigwa, ni kelele inayotoka kwa watu ambao wanajiweza.
Summarize, Mheshimiwa Joho, 1 minute.
So this is what I want to say. Wale ambao wanasema ya kwamba Mheshimiwa Ruto hajafanya kazi, mimi ninawaambia kazi inafanywa, na nitawatajia moja tu ya, wacha niwatajie mbili. Ya kwanza, kuna sugar bill, wale watu ambao wanatoka Western. Within decades hiyo kitu ilikuwa haipiti. Saa hii kule tunavyoongea, industries zote za miwa saa hii zinafanya. Hiyo ni maendeleo kwa mwananchi, sio maendeleo? Saa hii tunavyoongea, kulikuwa na macartels kwa NHIF. Wewe hapa ukiwa mgonjwa, NHIF ni ya serikali, lakini NHIF yote insurance ilikuwa zinaenda kwa private hospitals. Unaenda pale unapewa maji, unadungwa kwanza, ukifika tu hivi unawekewa maji, alafu wanakuambia 10,000, 200,000. Hiyo pesa inaenda kwa watu private, na hiyo pesa ni ya kwetu wananchi. Let us be. Hii propaganda ambayo mnasikia hii yote ni kelele.
30 seconds, Mheshimiwa.
Ruto amekuja ameondoa hii NHIF yote, na ndio manake mnasikia kelele, hata zikiwemo kanisa Catholic. Tuko na mission hospitals ambayo zimekuwa nazo zina support NHIF, na zile pesa tunavyoongea hivi, zile madeni yote ambayo ilikuwa Mheshimiwa Rais amelipa.
Thank you, Mheshimiwa.
So this is what I'm saying. Wale ambao mnaeneza propaganda, nyinyi kama mnataka kumtoa Ruto, mtoeni Ruto kupitia mpaka 2027 ndio uende pale upige. Lakini hii kelele mnayopiga, na mimi nimewaambia wale ambao wewe pinga serikali kama una pesa. Kama una pesa, ndugu yangu, wewe ngoja mpaka 2027.
Asante, Mheshimiwa. Mheshimiwa, thank you. Order! Mheshimiwa, order! Order, Mheshimiwa.
2027 ndio Mheshimiwa Rais atakuwa na Ruto.
Mheshimiwa, order, Mheshimiwa. Order, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ruto, mimi ninasema walisema ya kwamba you are a weaker candidate.
Order, Mheshimiwa. Mwalimu.
Saa hii tunaongea wewe mpaka 2032.
Order, Mheshimiwa.
Sisi ndio tunakupenda na tunakupenda sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.